Bane, wakati tunaendelea kula, mimi nilikuwa na Marioo Ali muda sio mrefu, tulikuwa tunazungumzia sumu, lakini mimi nataka tukae kwenye chupa kwa sababu lile chupa lina dakika 7.
Aha.
7. Eh?
Hatari.
Sasa ile haikukuia ugumu ile wakati unafikiria kutengeneza short video, kwa maana short film, lakini pia inakaa humo humo kwenye video yetu.
Nitakwambia kitu kimoja. Unaona hakuna kazi kubwa tunaofanyaga sisi, tunatumia hata siku mbili kwa kushuti kutafuta dakika 3.
Ndio.
Lakini katika sumu tulikuwa tuna enjoy mpaka tukapata vitu vingine vikaongezeka, tukafanya na movie ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo it was fun. Kwa hiyo usione kwamba kuna ugumu wowote uliopatikana, hapana. Tulikuwa tuna enjoy alafu tumefanya vitu vingi mpaka tukashangaa tumetengeneza dakika 7 baada ya dakika 3. Kwa hiyo it was nice tu yani kwetu sisi.
Very nice.
Yeah.
Gabo ndo alikuwa first choice.
Yes.
Kwamba yeye ndo akae hapo.
Nimeona Gabo ndo anafit katika kila kitu.
Okay.
Kwa sababu nakubali talenti yake. Na nadhani
Wewe.
sidhani, lakini Gabo talenti yake kubwa sana katika uigizaji.
Ni kweli.
Okay.
Nilikuwa na kusikiliza tena kwa sababu kabla sijafanya interview na mtu hata kama namjua vipi namsikiliza tena. Nikagundua kwamba mziki mwingi wa Ali una ujumbe mwingi, yani kama nikiupamia basi naupa 90 na kitu hapa katikati unafundisha.
Ndio. Unafundisha?
Lakini sasa kuna muda tukushtukii kwa jinsi ambavyo unazunguka.
Nazunguka hivi mbuyu.
Yani unaweza ukaja ukashtuka baadaye kwamba oya, mbona kama Ali kazungumza vitu sense sana, ushacheza ushatoka jasho. Hii sanaa ina, yani una balance vipi? Kwa sababu mara nyingi tukishasikia ngoma za wenye jumbe kama vile beat itapoa, kuna namna watu wanapiga alafu kuja mapiano.
Alafu kuna mapiano. After Abdul Kiba kaja ni. Ndio maana. Unajua hata nikwambie tu ukweli.
Ndio.
Yaani part kubwa katika ile ngoma ameplay ni Marioo.
Okay.
Nilikuwa studio tunatafuta yani kitu gani cha kufanya.
Nyama ya. Ndio.
Huyu bwana akaniachia mimi nikae na producer, yeye kaenda nje. Kumbe alivyoenda nje anatafuta idea ya kufanya. Akaja bwana na hiyo idea ya mke wa mtu. Mimi nikaanza kubishana naye bwana. Mke wa mtu vipi? Sema demu bwana. Mambo ya mke wa mtu kuna wengine wanakuambia kuna maziwa. Umeona bwana?
Kwa nini idea hii?
Akaniambia mimi nakwambia mkubwa ndio hivyo.
Haina
Lakini kwa sababu mimi naamini sana na nakubali talent yake.
Ndio.
Nikamwambia sawa.
Tuone kwanza.
Tufanye. Akaiweka. Nikakubali kwa sababu naamini talent yake. Umeona?
Ndio.
Lakini sasa nimekuja kukubali zaidi baada ya kuona watu wameipenda zaidi. Kwa watu wasione kabisa kama ukaribu wangu na Marioo ni nini, hapana. Watu wanaotengeneza muziki mzuri ndio wanakaaga pamoja, mimi na mimi. Kwa hivyo mambo ya idea na ujumbe nini wote umetokana na kukaa pamoja, talent na nini unavyofikiria, kama unavyoona katika muziki wangu wote unakuwa na ujumbe.
Ndio.
Sometimes mimi naimbaga ujinga kama nilivyoimba katika Usiniseme.
Ndio.
Yeah.
Lakini kuna kitu nilitengeneza.
Ndio.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
Kwenye hili la Ali Kiba na Marioo, kuna namna kwa wasiojua wanahisi kama ni kitu kigeni na wanatamani mwendelezo, lakini kwa wanaojua wanajua kabisa hii ni bondi ya muda mrefu sana. Sijui umenielewa.
Yeah, sana.
Yeah. So natamani kwa wale ambao hawajui sasa tuwaambie namna ambavyo bondi yenu ilivyo, kwa sababu tumetoka kupiga story na Marioo pia naye ametuzungumzia kwamba shai kusema kwamba na albamu yake na Ali Kiba doesn't mean kwamba hakuna wasanii wengine.
Meneja.
Kwa hiyo tunatamani kujua the relationship kati yako wewe na Marioo, tunaishia kwenye sumu au kama alivyosema Marioo kwamba kuna vingi sana tutakutana navyo hapo kati?
Kwanza kabisa Marioo mdogo wangu. Hilo la kwanza. Na kitu ambacho na appreciate sana, unajua mtu akiwa anakuheshimu na wewe pia unavaa
Mheshimu.
Ni kweli.
Yeah.
unaheshimu.
Ni kweli mzee.
Kwa mimi napendaga hivyo. Unajua mimi katika historia yangu ya muziki sijawahi kuwa na rafiki msanii
Okay.
Kweli.
kabisa. Wewe mniambie nani rafiki yangu? Niambie katika wasanii wote uliowasikia wewe, nani alishakuwa close na mimi?
Hivi kipindi kile nakuona na Ommy Dimpoz ilikuwaje? Ilikuwa ni swala la kazi tu.
Ameipa za kwa msanii wangu Rockstar.
Alikuwa msanii wako, sawa? Sawa.
Lakini mimi nilipotoka nikawacha. Sasa mimi pia nilikuwa na own Rockstar.
Sawa.
Mimi ndo nilikuwa na own Rockstar.
Kwa hivyo nilivyoiacha
Unapata version.
Dimpoz akaendelea, lakini pia vile vile ni swaibangu. Umeelewa?
Kwa unao lakini wachache.
Sina, yani nakwambia ni kwamba ni kazi ndio inakuwa na
Sasa wewe ulivyosema swahibu ali umenipeleka kwenye Kiarabu. Lakini ulivyosema swahiba mimi mwenzako nimeitoa mwisho nimerudisha kwenye swahibu.
wala
Sasa ni rafiki yako sio rafiki yako tukibaki hapo.
Unaposema hivyo sasa usije ukanipotezea relationship na watu vizuri. Mimi najuana na watu, lakini unajua rafiki anakuwa hapo pale unapomhitaji na nini, unanielewa?
Basi pole. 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 Ndio. Sasa
Kwa hiyo Marioo anakuja katika shughuli zangu, hata mimi pia nilimsupport katika kazi zake.
kweli.
Siwezi kusema kwamba tulipanga, hapana, imetokea tu automatically. Uzuri ni kwamba yeye pia anakaa karibu na ofisi yangu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ni muda, yani ni dakika chache tu anaweza kafika, tukakaa tukapiga story, imekuwa hivyo automatically. Lakini vile vile muziki sana ndo tunaozungumzia.
Yeah.
Mambo mengi tunafanya.
Hebu niambie Ali kuhusiana na ile mimi sipendi kwenda kufuata vitu kichwa mchunga. Kwanza siwezi. Lazima nirudi nyuma.
Kichwa mchunga ndo nini?
Yaani unajua mchunga mchungwe. Yaani kwamba wewe unaona kabisa hivi vitu hapa sio pa kukubali lakini unakubali.
Inabidi ukubali kwa sababu wengi wamekubali.
Haiwezekani. Lakini niliona watu wanataka kumock kwamba Ali Kiba anaachia mapiano alafu kasema amapiano hawezi kufanya. Ila mimi nakumbuka aliwahi kuniambia amapiano ni mziki mwepesi. Mimi sasa mrahisi sana.
Mrahisi sana. Sana.
Sijui kuna sehemu ndugu yangu mimi ndo sijui mambo mji nao mkubwa huu nilipitiwa, najua ni mrahisi, lakini hapo ambapo wale niliposema kwamba mapiano siwezi kufanya ndo sijapaona.
Kwani wewe ujue kama mrahisi?
Sijui ni kweli sijui ni nini.
Of course hakuna kitu rahisi duniani, lakini ukikuja katika upande wa muziki gani mwepesi kufanya, amapiano katika muziki, katika categories za muziki, amapiano ni muziki rahisi kufanya. Sema una trick fulani ya kufanya. Lazima uunderstand amapiano ndio ufanye amapiano. Sio, umeelewa? Usijifanyie tu. Kwa hiyo sikupata tabu kuandika kitu katika mapiano. Mapiano ni muziki ambao hauhitaji ujumbe. Lakini mimi nimeweka ujumbe kidogo.
Umekaa katika njia zako eh?
Marioo kazungumzia kuhusu swala mazima la mtu ukamkopesha pesa afu akakuzingua na nini.
Ndio.
Mimi nikazungumzia mambo ya mke wa mtu na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa at least tumeleta utofauti katika mapiano.
Ndio.
Lengo lilikuwa si kufanya mapiano, tufanye tu muziki ambao unatunza Kiafrika.
Ndio.
Lakini umedondokea kwenye maadhi hayo. Na pia sikusema kwamba siwezi kufanya mapiano. Nilishafanyaga mapiano. Ile ngoma nikamwachia Abdu Kiba. Ya mna Simba bila Yanga, chawi bila mganga.
Yes, yes.
Ile ngoma ikawa ni Abdu Kiba, lakini katika albamu yangu sikuweka. Na sijawahi kuudharau vile vile.
Okay.
Unajua hakuna sababu ya kusema kwamba mimi sifanyi mapiano. Hiyo chuki inatokea wapi? Kwa nini unachukia muziki?
Ndio.
Ndio yale zile kasumba ambazo zilikuwa nazo before kwamba mimi siimbi bongo flavor, wana hip hop.
Yeah, yeah.
Nakumbuka.
Which is bongo flavor ni hip hop inside pia.
Ndio.
Umeelewa? Kwa kuna vitu ambavyo tunajitengenezea sisi wa Tanzania wa bongo. Tunazo hizo na tumeishi nazo, lakini lengo usitaki kudharau muziki kwa sababu muziki una siri. Muziki unaweza ukauimba hata ukiwa chooni unafanya mambo yako. Bafuni unaoga. Umeona? Kokote unaweza ukaimba kichwani kama hujaimba mdomoni.
Mdomoni.
Unaona kuna muziki unazunguka kichwani, hata utauhamu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo vinatokea. So mimi sikuona sababu ya kutokuwa kuzungumzia mambo ya mapiano afu nisiufanye.
Nice. Nice.
Ni
Sema nimependa nini unajua? Ile dude lilivyotoka pap na mapati mfululu pap.
furu.
Pap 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 pap, nikaona hey. Nikaona hey, jamani jamani jamani.
It's like kama kuna utofauti, watu hawajazoea, yes, hawajazoea
Hata na jinsi ya promotion imekuwa
Yeah.
kumwona Ali Kiba yuko hivyo, mara anaenda huku, mara
tofauti eh.
Kama nilikuleta utofauti katika mapiano, hakuna utofauti mwingine utakaoonekana tena kama nikionekana nikifanya nikienda club na nini, mimi huwa siendagi
anaenda huku.
Ni kweli.
club mpaka niwe na kazi.
Yes, yes.
So sikuona sababu ya kutokwenda kwa sababu watu wanatamani, wanataka, na mapiano ni muziki wa club na nini.
Yeah.
Huwezi kuona nimetoa muziki wa taratibu afu nikaenda zangu club ku promote muziki, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa sababu muziki unahusiana na watu wa usiku, mapopo.
Ndio.
Kwa na mimi itabidi niwe popo.
Ndio.
Upae nao.
Yeah.
So baada ya inside tuna outside.
Like tutatoka nje ya Tanzania tukafanya kwa simu tayari zishaanza kuita njoo wapi wapi tufanye vitu.
Au ndani ya Tanzania lakini show za watu wengi
You mean interview ama club ama nini?
No, yani like watu wanataka show, wanamtaka Alikiba.
Course nitakuwepo tarehe 5 Mwanza.
Wow.
nje
Nitakwenda tena
Nje
ya daa hiyo.
Kahama nje
ya daa hiyo.
Sawa.
ya I mean nje ya Dar es Salaam.
Yeah.
Sorry.
Yeah.
Nje ya Dar es Salaam. Lakini vile vile nimeshaitwa huko nchi tofauti tofauti.
Okay.
Nimeshaitwa Rwanda, nimeshaitwa Kenya, Uganda bado, lakini ratiba zangu zinavyoenda watu wataweza kuniona katika mitandao ya kijamii nikipost ratiba zangu za.
That's great. Big brother. Na leo kuna big show inafanyika hapa, mdogo wetu.
Big event, big event.
Big event. Tommy tupige naye story pia, naye ameonekana so yuko very very excited na ametoa shukrani nyingi sana kwa hapa alipofikia. Wewe ni kaka, unapushi sana kazi za watu. Kijana huyu hapa na leo anatuletea vitu vizuri na kuna kazi umefanya naye mule kati. Natamani unawezekana mkikaa wenyewe mnaambizana, Tommy you are this and that, lakini wewe sasa tunakupa nafasi ya kumzungumzia huyu kijana ambaye leo anaenda kuachia hichi kitu ambaye maybe mnaongea kawaida tu.
Atupe ambavyo hajawahi kumwambia yule kijana.
Tommy naweza kusema ni mwanamuziki. Tommy ni mwanamuziki. Full of package kabisa. Mtunzi na melody. Unajua kuna kutunga melody na kutunga muziki na mashairi.
Yeah.
Lakini vile vile ni producer.
Okay.
Yeah, that's why nakuaga naye sana katika session nyingi sana za kazi yangu. Hata yeye nilimpa nafasi kubwa ya kuandika albamu yangu. Kushauriana kufanya nini. Kwa hiyo sina shaka naye. Ametoa album, lakini wasanii wengine walikuwa wakitoa EP kutoka Kings. Yeye alisuggest kufanya album. Kwa kila mtu alipata nafasi yake.
Okay. Okay.
Kwa sababu anaona kwamba yuko ndani ya uwezo wake kufanya album. That's why tumemtanguliza Tommy katika wasanii wa Kings. Aliyetoa album ni Tommy. Yeah, ni kila kitu. Mtu anaweza kuleta proposal yake kwa sababu mimi nataka nifanyie album na nini na nini, tunamwezesha.
Sawa.
Kuna hili swala pia, sorry JR, kuna hili swala pia la Kings, ufanyaji wenu wa kazi na wasanii wenu, sijui niseme brother ndo umewapa that freedom, yani wako huru sana, yani kama sijui niseme hawabani, sijui, yani natamani kujua namna ambavyo,
Sawa.
Freedom ya nini?
yani kwa mfano tukimtolea mfano Vanilla anaweza kaja kufanya interview, ukimuuliza swali, yani hana limitation ya vitu, yani kwamba labda mi wako huru kuongea na nini, ni the way ambavyo umewatengenezea, ni the way ambavyo mikataba yenu inavyosema, au ni
Yaani wako huru kuongea, hawana noma.
Kuongea kama kitu gani?
yani kwa mfano kuna msanii mwingine unaweza ukakuta, tuchukulie kuna media fulani labda hazipigi ngoma za mtu fulani, kwa hiyo maana hata huyu mtu anaweza asiongelee. Kwa hiyo pia inawezekana kuna lebo hawaongei na msanii fulani, kwamba labda bosi aongee na msanii fulani na sisi ambao tuko chini hatuongei, lakini tunapiga story na Tommy, tunapiga story kina Vanilla, tunapiga story na watu wa Kings and they are so free.
Na wanaongea freely.
Yes, yani it's like tunatamani kuijua hiyo secret behind.
There's no secret.
Okay.
There's no secret. Hata mimi naweza kumzungumzia msanii yoyote ukiniuliza. Lakini kiukweli ni kwamba you don't have to fake things.
Okay. Okay.
Umeelewa? You don't have to fake vitu ambavyo, yani you have to be real all the time.
Yeah.
Hawa wasanii. Mkubwa, asante sana. Nilikuwa round 2, round 2.
Round 2. Bado pipe hapa.
Sasa round 3 niletee mistari.
Pilipili iko wapi mkubwa? Pilipili. Sio, umenielewa? Tuendelee. Kaka wewe vumilia, sio umefunga.
Mimi navumilia ndugu yangu. Nahesabu dakika zangu 10 hapa zimebaki.
Abdukiba
Ngoja
Aba jambo lako lipo.
hajaiona hii.
ngoja ziishe.
Abdukiba hajaiona hii sahani.
Atakuja, atakuja, atakuja.
Kung'ang'ania.
Okay.
Unasikia?
Ndio.
Hakuna limitation kwa sababu wao ni wasanii na kila mtu anatakiwa kujibrand tofauti. Hatuwezi kufanana. Hivyo karibu sana.
Anamwakilisha Abdul Kiba, nimesikia neno lako.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo siwezi kukaa msanii na kumwambia bwana usifanye hivi, usizungumzie mtu fulani, hapana. Kwanza kabisa sisi tunatengeneza upendo. Alafu your enemy hataki kuwa enemy wangu.
Ndio.
That's true.
Even my enemy hataki kuwa enemy wako. Hiyo iko. Sisemi kwamba mimi nina wadui.
Ndio.
Lakini hiki ni chuo. Umeelewa? Ni lebo ambayo inarekebisha tabia, inarekebisha na pia inafundisha vitu vikubwa. That's why umeona hata wasanii wangu wako very free.
Yeah, okay.
Na pia kufanya kazi na watu tofauti tofauti pia wanaruhusiwa.
Ndio.
So that's sidhani kama kuna barriers hapo katika mambo yote yanayozungumzia.
Okay.
Ebane, mimi nimekuwa muumini sana wa hiki ambacho anachokihubiri Ali Kiba kwa muda mrefu sana. Kama unamsikiliza vizuri Ali, kuna time huwa kuna position hapendi kuwepo. Yaani ni kama tu yani sasa ndo nitafanyaje, yani mtanitoa roho nyewe watu.
Mm.
Yani safi, safi. Ila kwa kumalizia kabisa, Ali Kiba, tulishazungumzia swala la tuzo, tumeshaona umeachia miradi mingi sana hapa katikati. Yaani tukizungumzia maalbum, mavitu ni yameenda, yameenda, yameenda na yanaenda.
Naam.
Nataka uniambie kiuhalisia, zile za album Bongo hazilipi zile. Vipi sasa hivi? Umeachia kama album 3 ndani ya miaka 5 hapo. Vipi sasa hivi kukoje?
Ni kweli sio kama tunavyotegemea, kwa sababu rights hazilindwi inavyotakiwa. Watu wana download nyimbo, watu wanasikiliza nyimbo. Kwa sisi tunategemea tu digitals na nini kupata tu zile monthly listeners, unaingiza pesa yako online.
Ndio.
Huko ndo tunapopata hela. Lakini kiukweli mambo sijui ya kusema unasubiria utoe album afu uiuze kwa watu. Si unajua sasa hivi technology imebadilika, watu hawatumii CD tena.
Yeah.
Ndio.
So kila kitu kiko online.
Yeah.
Yeah.
True.
Lakini ndivyo tunavyokwenda nao muziki. Yeah.
Haiwezi kutuzuia kufanya vitu ambavyo watu wetu wanataka.
Hatuwezi, yeah, lazima tufanye kwa sababu sometimes ni portfolio ya msanii.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli. Sometimes inakuwa tu ni profile ya msanii na vitu vingine kama hivyo. Sawa brother, mimi nikushukuru kwa time yako. Kama una plan yoyote ambayo unataka kushare na watu wako sasa hivi wanasikiliza radio, wanakutazama pia.
Kuna muziki umetoka bwana.
Na hey,
Ni kutuchapa tu.
Mimi na Marioo mwingine.
Ni kutuchapa.
Ha?
Ni kutuchapa tu.
hey.
Mangoma mfululu.
Magoma mfululu, magoma mfululu. Au ni ya mwezi huu tu kwamba ukishaisha mwezi wa madude mfululu tutulie jamani.
Hamna. Lengo ni
Ali, sijakuzoea hivyo ndugu yangu. Sijakuzoea hivyo ndugu yangu.
kuwapa watu raha. Ni raha tu, watu wapate raha. Wanapotuhitaji waweze kutupata kila kona, kama hivi ya mapiano na nini, vitu tofauti tofauti waweze kuvisikia.
Ndio.
Okay.
That's what I, yeah.
So mi niseme tu asante for your time. By the way, chakula kitamu sana kwa anaiangalia YouTube kupitia Times FM TZ, subscribe.
Of course.
Lakini kama hujapata nafasi ya kusubscribe, unaweza pia ukatutembelea kupitia Instagram account yetu kama Times FM TZ, ukatufollow, mambo kama mazuri kabisa. Behind the camera tuko na Peter Minja, amekula mishikaki mingi sana. Chakula kitamu bwana, asante.
Karibu sana.
Na kwa niaba ya producer wetu Blessed Tila.
JR pole. Bless D Tila.
Thank you for your time.
Kula nyama.
JR pole sana. Kwani umefunga leo?
Bwana, unajua
Usiulize.
yani hivi vitu viko ndani sana. Angekuwa kafunga hali mngeshangaa.